Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema makosa manne hatari katika maisha yaepuke. Makosa manne hatari katika maisha yaepuke. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo litakusaidia kwenye maisha yako na kukufanya ufikie ndoto za maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, makosa manne hatari katika maisha yaepuke. Kosa la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya katika maisha kwa sababu litakugharimu sana ni hili: kujidharau. Watu kukudharau sio tatizo. Tatizo ni wewe kujidharau. Kujidharau ni kosa baya sana na hatari sana kwa maisha yako. Unapojidharau inasababisha ndani yako ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako usiweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Ni kama vile hauna kitu kikubwa ndani. Kwa hiyo kujidharau ni kosa baya sana. Kujidharau ni kujiona tofauti na Mungu anavyokuona. Mungu anakuona ni mtu mwenye nguvu, ni mtu shujaa, unaweza kufanya mambo makubwa yale aliyokusudia. Lakini unapojidharau unajiona mtu dhaifu, mtu usiyeweza kufanya mambo makubwa, unaweza kufanya mambo madogo madogo ya kawaida. Kwa hiyo huwezi kufika hatima ya maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 23 na ule mstari wa 7b, Biblia inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa hivyo hivyo unavyojiona. Siku zote katika maisha yako usikubali kujidharau na usikubali kujiona vile watu wanasema wewe uko. Usikubali. Na kushauri, sema maneno haya kila siku unapoamka asubuhi: mimi niko hapa duniani majira haya ni kwa sababu Mungu ana kusudi na mimi. Mimi ni mtu wa kipekee sana. Ndani yangu kuna hazina ya kutosha ya kunifanikisha mimi kutimiza ndoto zangu. Kwa hiyo unapoendelea kusema na kuendelea kusema na kuendelea kusema, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kitaanza kupata nguvu, na kwa kadri kinavyoendelea kupata nguvu kitadhihirika huku nje. Utaanza kuona ujasiri, utaanza kuona una nguvu, utaanza kuona kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Kile kitabu cha Timotheo wa kwanza na ule mlango wa 4 mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akudharau kwa namna yoyote. Kwa lugha nyingine, wewe usipokee zile dharau, usipokee vile wanavyokuona. Jifunze kujiona vile ambavyo Mungu anakuona. Kwa kadri unavyoendelea kusonga mbele, wale wanaokudharau watajua kile wanachosema sicho. Lakini ukikipokea, Kitaathiri maisha yako kwa namna mbaya sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie, usikubali kujidharau. Wewe ni mtu mkuu sana, ni wa kipekee sana, unaweza kufanya mambo makubwa makubwa mno, wala usiangalie umetoka familia gani. Sio kitu muhimu. Muhimu ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kosa la pili usilifanye kwenye maisha yako. Kama uliwahi kufanya, sasa acha. Kufanya maamuzi kwa ajili ya kuwapendeza watu. Usifanye maamuzi kwa ajili ya kumpendeza mtu fulani. Usifanye maamuzi kwa kutaka kuwaridhisha watu fulani. Ni kosa kubwa sana kwenye maisha. Unapofanya hivyo, unaingia katika mtego wa maisha ya kitumwa. Hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya kitumwa. Mtumwa ana maamuzi yake mwenyewe, bali hufanya yale bwana wake anataka. Kwa hiyo utaingia kwenye utumwa kufanya vitu ambavyo hata huvipendi, kwa sababu ulianza mwenyewe kutaka kuwafurahisha watu. Jambo la pili, utapoteza kibali kwa Mungu. Kibali ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Ukipoteza kibali kwa Mungu, hamna namna yote unaweza kufanikiwa kwenye maisha kwa namna ile ambayo Mungu amekukusudia, hakuna. Kolosai 3:17 Biblia inasema hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Siku zote unapotaka kufanya maamuzi, jiulize, haya maamuzi ninayotaka kuyafanya, ninampendeza nani? Ninampendeza Mungu au ninapendeza watu? Kumbuka, wewe huwezi kumridhisha mwanadamu, na ukifanya hivyo basi unasubiri kilio. Siku zote ukigundua maamuzi unayotaka kufanya ni kuwafurahisha watu au mtu, acha kuendelea nayo maamuzi, yabadilishe. Siku zote fanya maamuzi yanayokusaidia kwenda mbele, kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kosa la tatu, usiumizwe na maneno mabaya. Katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuishi, kuna maneno mabaya tumeyasikia. Wapo ambao wameumizwa na hayo maneno, lakini wapo ambao hawakuyapa nafasi. Kwa hiyo hawakupata majeraha yoyote au maumivu yoyote. Sasa na wewe kwenye maisha yako usikubali kufanya kosa hili la kuumizwa. Inawezekana watu wakakuhukumu kwa historia mbaya uliopitia katika maisha. Kwa mfano, pengine uliwahi kupewa mtaji na ule mtaji wewe ukaupoteza au mtaji ukakata. Kwa hiyo watu wakaanza kukusema, huyu hatuna sababu ya kumpa tena mtaji. Huyu mtu mwenyewe ukimpa mitaji atapoteza. Aaminiki, yasikuumize. Inawezekana uliwahi kuzaa nje ya ndoa na watu wakaanza kusema kwa habari hiyo, sio mwaminifu huyu, malaya na kadhalika. Isikuumize. Usiangalie hayo, isikuumize kabisa, isikuumize. Inawezekana watu wakasema ulikuwa na ndoa, ndoa imevunjika. Watu wakasema huyu hajatulia, mjinga kabisa, na maneno magumu.
Usiumie wala usikasirike. Pengine watu wanaweza wakasema wewe huwezi kuolewa tena kwa sababu 1, 2, 3. Isikuumize, isikuumize. Ulifanya mitihani au kufanikiwa au kufanya vizuri, ukarudia au kufanya vizuri, watu wakaanza kukusema uwezo wake mdogo sana huyu, huyu atafute shughuli nyingine ya kufanya, lakini kwenye eneo la kusoma huyu hamna kitu. Isikuumize, isikuumize, isikuumize. Na yako maneno mengi yanaweza kusema ya kukukatisha tamaa. Nini cha kufanya? Wewe sema na nafsi yako, na ukipata nafasi ya kueleza unaweza ukaeleza taratibu, lakini moyoni mwako fahamu jambo hili. Hayo yote wanayosema ni mambo ya jana. Mimi siishi jana, mimi naishi leo, naangalia kesho. Kama jana nilifanya makosa, mimi hayo hayanihusu, ilikuwa ni jana, yamepita. Mimi ninaangalia leo, ninaangalia kesho. Kwa hiyo habari zozote watu watakazozungumza mbaya ni jana, sio leo wala sio kesho. Usikubali wala usizipe nafasi. Wewe unaishi leo na kesho. Jana imepita. Kwa hiyo mtu akikwambia jambo lolote baya juu yako akakusema, hata kama kweli ulifanya hilo jambo, lisikuumize. Ilikuwa jana, hii ni leo. Mimi sishughulishwi na mambo ya jana. Mimi nashughulishwa na mambo ya leo na kesho, na kesho. Ukisoma kile kitabu cha Mika 7 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Kwa hiyo vitu vya jana visikuumize. Kuvisikia utavisikia, lakini usivipe nafasi moyoni mwako. Moyo wako unajaa mambo ya leo na mambo yatatokea kesho. Kwa hiyo mambo yoyote ya jana yamepita, yamepita, na hiyo itakusaidia kusonga mbele na kufikia hatima ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Ukiruhusu tu vikuumize, maanake vitatengeza vidonda kwenye nafsi yako. Kwa hiyo itapunguza uwezo wako wa kufikiri, itapunguza uwezo wako wa kuiona kesho, hautaweza kuiona. Kwa hiyo usikubali. Ukisikia mtu anasema maneno ya kukuumiza, usikubali. Furahi pamoja naye, ataacha, maana ataona hayana matokeo yale aliyotarajia. Songa mbele. La nne, usilifanye. Kudhani kuwa kuna mtu anaweza kuzuia usifanikiwe. Hakuna mtu anayeweza kukuzuia wewe usifanikiwe. Hakuna. Kwa hiyo ukishaanza kufikiri kwamba kuna mtu anaweza kunizuia mimi nisifanikiwe, utakuwa umewaza vibaya na umefanya kosa kubwa sana. Maana hautakwenda kwa kasi ile ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza mstari wa 5, Biblia inasema hivi, Mungu anamwambia Yoshua, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sintakupungukia wala sitakuacha. Hata wewe, Mungu yuko pamoja na wewe.
Hata kupungukia wala hatakuacha. Labda wewe uamue kumwacha Mungu, lakini Mungu hawezi kukuacha wewe. Atakufuatilia ili kukufanikisha, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Mungu hafanyi kitu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hata wewe hauko kwa bahati mbaya, uko kwa kusudi maalum. Kwa hiyo Mungu anajishughulisha sana na maisha yako sana. Kwa hiyo usije ukaingiza mawazo ambayo yatakufanya usiwe vile ambavyo Mungu amekukusudia. Wewe ni mtu wa kufanikiwa, sio kidogo sana. Kwa hiyo siku zote tambua hakuna wa kukuzuia. Ukiona haujavuka kimaisha katika eneo lolote, tambua tatizo liko kwako wewe, namna unavyofikiri, namna unavyoona. Kwa hiyo ukirekebisha hayo maeneo ya kuona na kufikiri, uwe na uhakika utavuka. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa hiyo mlango umefunguliwa kwa ajili ya maisha yako mkubwa sana, lakini wako wakupingao. Sasa hao wanaokupinga hawezi kukuzuia, ila anachokifanya wewe usione huo mlango mkubwa wa kukufaa sana uko wazi, wewe usiuone. Ndicho kitu anachokifanya. Kwa ukiona kelele nyingi, kelele nyingi, unaona kama vizuizi. Sio vizuizi, ni mbinu ambazo adui anatumia ili wewe usione ule mlango mkubwa wa kukufaa sana ulio wazi, usiuone. Sasa nini cha kufanya? Siku zote ukikutana na upinzani, wewe usiangalie upinzani, wewe angalia mlango mkubwa wa kufaa sana ulio mbele yako. Kwa hiyo ukishaacha kwenye akili yako, ukiacha kuwaza au kuangalia ule upinzani, maanake unampa nafasi sasa Mungu kukuonyesha huo mlango mkubwa wa kukufaa sana ambao wewe ukipita unafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Mungu akubariki sana. Hekima Mungu ikawe juu yako, ili makosa haya manne usiyafanye kwenye maisha yako. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe